Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Moses Simon ambaye aliyejitambulisha kwa jina la nabii wa kanisa la Omega Church lilopo Uswahilini mkoani Arusha amepigwa na watu mbalimbali wakiwemo wananchi pamoja na akina dada ambao inadaiwa kwamba walichukuliwa katika eneo la Shivers lililopo Kaloleni mkoani Arusha kwa ajili ya biashara ya ngono, ambapo inaelezwa kwamba baada ya nabii huyo kushindwa kuwalipa walianza kuleta vurugu, jambo ambalo lilipelekea nabii huyo kupigwa hadi kupelekwa kituo cha polisi kutokana na tukio hilo. Baada ya nabii huyo kupigwa na kupelekwa kituo cha polisi, leo hii ameachiwa kwa dhamana na kueleza jinsi tukio hilo lilivyokuwa na kusema kwamba hakwenda eneo lile kwa ajili ya kuwanunua kina dada hao, bali rafiki yake ndiye ambaye aliwachukua kina dada hao na waliomba kupumzika katika nyumba yake. Lakini baadaye tukio hilo lilikuja kutafsiriwa kwamba yeye aliwanunua kina dada hao.
Asante. Kwa majina naitwa Prophet Moses wa huduma ya Omega Church Ministry Arusha. Mnamo ilikuwa tarehe 8, ilikuwa ni tarehe 8 alfajiri. Nilitembelewa na ugeni wa rafiki yangu wa muda mrefu. Alinipigia simu, ilikuwa kwenye saa 10 alfajiri, akaniambia, bwana, kuna mahali tulikuwa tunakwenda, niko na wageni wangu. Sasa tumekosa usafiri, unaweza ukatusaidia tukafika nyumbani kwako mara moja hapo. Baada ya hapo sisi tutaweza kuondoka alfajiri. Kweli mimi nikawasha gari, nilikuwa niko maeneo ya mlimani, nikaenda pale kwa sababu ilikuwa ni karibu na mjini. Nikaenda, nilivyokwenda pale nikawakuta, nikabeba kwenye gari mpaka nyumbani. Nilipofika saa 11, mmoja akaondoka na mgeni wake, wawili wakatafutiwa usafiri wa toyo. Sasa wakati ule wanatafutiwa usafiri wa toyo, yule mtumishi ambaye nilikuwa naye akaenda kutafuta dereva toyo. Wakati anarudi anakuta wale mabinti wameanzisha vurugu pale nyumbani, wameita wahuni, wakaanza kurusha mawe kwenye ule mtaa, wakapiga kelele, wakaongea maneno mengi ya kashifa kwamba wao walikuwa wameenda kwa nia kujiuza, hawakuwa wamekuja wameletwa na mtu. Kwa hiyo wakabadilisha maneno wahuni, na baadhi ya watu waliokuwepo kwenye ule mtaa wakaanza kushambulia. Nilishambuliwa kwa mawe, nikaibiwa mpaka na simu yangu ambayo nilikuwa nayo. Watu wakakusanyika. Ni jambo ambalo lilikuwa ni la ajabu sana. Cha kushangaa, nikamwona mwandishi mmoja wa habari akatokea na kamera pale kwa kitu ambacho sikuwa nimetegemea. Kwa namna alivyokuja, kaja na wahuni mpaka kwenye mlango wangu wakanipiga mawe. Ndo baadhi ya alama mnaziona hizi hapa kwenye uso wangu. Kwa hiyo ikawa ni jambo la hatari sana. Wale wadada wakawa wanaendelea kusema wao walikuwa wameelewana na yule mtu kwa maana ya fedha. Nikamwambia mimi hao watu siwatambui na watambua kama wageni. Lakini hakuna mtu aliyeweza kuelewa. Wakubwa kwa wadogo walirusha mawe. Watu walijitahidi kunichafua kwa kila namna. Watu walijaribu kwa kila namna walivyoweza. Kweli nimedhalilishwa, nimevuliwa nguo mbele ya viongozi wa serikali za mitaa, nimepigwa mawe, na haya matukio yamekuwa kunifedhehesha kabisa kabisa.
Ulinusurika kuuawa.
Nimenusurika kuuawa nyumbani kwangu, mwenyekiti wa mtaa akiwepo, balozi akiwepo, na mjumbe wa nyumba, wale wajumbe wa nyumba wakiwepo pale, wakiendelea kusapoti wale wadada na kuwaunga mkono kwamba walipwe fedha kwa maana walikuwa wamekuja kujiuza. Nikamwambia mimi hawa watu siwatambui. Nikaendelea kuelezea kwamba watu siwatambui, lakini kulingana na mazingira yaliyokuwa ni hatari kwangu mimi, ikabidi mtumishi mmoja wa Mungu akasema, ninyi mbona sisi hatuwatambui, aliyewaleta amekwisha kuondoka. Ikabidi atoe shilingi 40,000. Akaambia, bwana, hiyo 40,000 basi nawapa, lakini huyu mtumishi wa Mungu hahusiki. Saa hiyo sasa ni mawe yanapigwa, ni mawe yanapigwa.
Kuna taarifa kwamba umekuwa ukiwachukua wanawake na kuahidiana nao fedha. Lile tukio lililokutokea inaelezwa kwamba sio mara yako ya kwanza.
Taarifa kama hizi zimekuwa zikiwepo, lakini kwa upande wangu mimi Hakuna imewahi kutokea kuchukua mwanamke kwamba nikaidiana naye fedha.
Kati ya wale wanawake wawili ambao walionekana kulalamika kwamba mmewarusha fedha zao, kuna ambaye unayemfahamu?
Hakuna ambaye namfahamu hata mmoja. Simfahamu kwa sababu ni watu nimeona saa 10 alfajiri wakiwa na mwenyeji wao.
Walitoka nao wapi?
Wao wanadai walikuwa maeneo ya Shivers. Maeneo ya Shivers inasemekana kwamba wadada wamekuwa na urafiki na yule bwana. Kwa hiyo walikutania pale Shivers. Na hao wadada inaonekana ni wale wadada ambao wanajiuza. Na mimi sikuwa nafahamu chochote kile, nimekuja kufahamu baada zile vurugu walizokuwa wametengeneza.
Baada ya wewe kukamatwa na askari wa jeshi la polisi jana Januari 8, 2028, mlienda polisi. Nini kilichojiri huko?
Kilichojiri kwanza, kati ya hao wanaosema walikuja kujiuza, wawili hawakuwepo, maana walikuwa na mwenyeji wao. Kwa dada mmoja ndiye aliyekuwepo akidai mtumishi mwenzake ndiye aliyekuwa mtu wake, na yeye ndiye aliyefungua kesi ya kwamba ameshambuliwa na anadai hela zake. Kwa mpaka sasa hivi jambo hili tunaliachia vyombo vya usalama kwa sababu hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Mlikamatwa watu wangapi?
Tulikamatwa wawili.
Na mmekwisha kuachiwa?
Tumeachiwa kwa dhamana. Kwa kawaida watu wanaelewa kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Asilimia kubwa watu wanajua kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu kwa sababu ni huduma ambazo nimefanya kila mkoa, nimekuwa nikifanya huduma za maombezi, sio tu Arusha hapa. Kwa nafahamika kwa ujumla, karibia nchi yote, hakuna mahali sijakwenda kwa maana ya kufanya huduma za maombezi.
Ni nabii au mtumishi tu wa kawaida?
Natumika kwa kalama ya unabii. Ndio. Nimeishi kwenye maisha ya kuchafuliwa mpaka baadhi ya mabinti wamekuwa wakilipwa hela, na watoto ndio kwa nikikaa nao mimi walilipwa hela wakanichafua kwa matukio mengi sana, na wakavuruga familia yangu, na walivyovuruga familia yangu, na nikashauriwa zaidi nihame ule mtaa, lakini sikuwahi kuhama. Wakaniambia, bwana, huu mtaa ni mbaya, watu wanaokaa huu mtaa ni wabaya, wanashirikiana na uongozi akiwepo mwenyekiti, kukudhalilisha, utafanywa vitu vibaya. Hama. Nikawaambia hivi, mimi sijawahi kosea mwananchi yoyote katika huu mtaa. Mimi ni mwenyeji wa Kigoma, mzaliwa wa Kigoma. Ni mzaliwa wa Kigoma, lakini ni mwenyeji wa Arusha. Na cha ajabu na cha kushangaa, utakuta ni Mkristo mwenyewe tena anayesema ameokoka. Unakuta ni Mkristo. Tunamuona Stefano alipigwa mawe kwa tuhuma za uongo na vitu vingi. Mimi kinachoniumiza kwenye jamii yetu wa Tanzania ni kuona wanaposikia karama ya nabii, karama ya mtume au mtu mwenye neema ya Mungu ya kusaidia watu kwa njia za maombi, watu hawa tumekuwa tukilengwa kwa njia zozote zile, ikiwezekana mpaka kuuawa. Kwa tunaishi kwa maisha ya mashaka, kwa sababu huduma ya kufungua watu, huduma ya kuombea watu imekuwa ni huduma ambayo Tanzania tumekuwa tunawindwa kama vile simba anavyomwinda swala. Mimi ningeomba viongozi wa dini na viongozi wa serikali pia watusaidie, kwa sababu kama mtu anaweza akaandaa taarifa mbaya, kesho mtoto wako anaweza kuwa nabii, kesho mtoto wako anaweza kuwa mchungaji. Haya mambo unayotendewa leo, inawezekana hata mwanao kesho akawa mchungaji. Kwa hiyo jamii ya Watanzania tuwe na upendo, tuwe na umoja, tuombeane.